Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV. Alright, mtazamaji wa Ga Power TV ukiwa Tanzania plus 255 USA plus 1 state yote ulichagua kuishi, nikukumbushe tu hii ni Highlighted Voice ya John Justin John Alet. Na hii ni Ga Power TV. Kwa yule ambaye amepata bahati ya kukutana na sisi kwa mara ya kwanza, ana nafasi njema na nzuri kabisa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapopata taarifa mpya. Zaidi usisahau kutupigia kura katika tuzo za Festa kama The Best TV, kwani tunafanya kila tunachokiweza kuhakikisha unapata burudani iliyokamilika, habari zilizokuwa na ujazo, lakini zaidi matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitaa inayotuzunguka. Nikukumbushe tu pale Instagram au Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Ga Power TV. Yes, tarehe 19 mwezi Novemba mwaka 2022 tulipata bahati ya kupata mzigo mzito kutoka kwa msanii anayetambulika kwa jina la Derick Clever. Hii ilikuwa ni EP ambayo ilitambulika kwa jina la Comfort Zone. Sasa Derick Clever ameamua kufanya mwendelezo wa yale ambayo alianzisha bwana. Kupitia Insta story yake alibahatika kuposti video ikionyesha kama yuko studio, lakini hakuishia hapo. Kuposti video ambayo ilimuonyesha akiwa studio, aliendelea kwa kuposti kama caption ambazo zilikuwa zina maneno mbalimbali kama matambo hivi, lakini pia ni njia ambayo ameonekana akiitumia kutupa taarifa juu ya ujio wa mzigo mpya. Bwana aliandika maneno yalikuwa akisomeka hivi: mwambieni kaka Bin Justin kwenye kampeni ya romantic song aniadi mapema tu, maana I got some. Akaweka alama kama ya light hivi, akasema that will be dropped soon, akaweka alama ya kuinua mikono juu, mkao wa kula tafadhali. Akamaliza kwa kijialama cha ua la lozi. Akaendelea kwa kusema industry ya Canada nimeachiwa nayo mimi kwa sasa. Wapi Alaski Simba? Wapi Orza Boy? Wapi King Perex? Wapi Zaga? Wapi Tunaisi Mnyama na wengine kibao. Dame. Akaika kama vijialama vya kukunja sura hivi. Lakini mwamba hakuishia hapo, aliendelea kwa kuposti kuna yule dogo wa Montreal nataka nimdhibitishie mimi sio bana poa wenzake, mimi ni wa kuitwa Bin Justin Martin Classic na wengine wasanii kibao wa hadhi yangu, sio kunikompia na Alaski. Ndugu waandishi, it's enough. Akaika alama fulani hivi, warning music next week. Bwana, hicho ndicho nilichoweza kukutana nacho katika siku ya leo, lakini nikukumbushe tu katika mzigo ambao tuliweza kuupata hapo nyuma, mzigo kutoka kwa ndugu yetu Derick Clever. Mzigo ulitambulika kwa jina la Comfort Zone. Hapa nizungumzia EP yake, ilikuwa na takriban nyimbo 6 hivi, ambapo alizipa uzito nyimbo 5, lakini na nyimbo namba 6 aliipa kama bonus track. Nyimbo namba 1 ama track namba 1 ilitambulika kwa jina la Abore, namba 2 ilikuwa ni Saula, namba 3 ilikuwa ni Leo, namba 4 ilikuwa ni Maumivu, namba 5 ilikuwa ni Wane, na bonus track ilitambulika kwa jina la Bye. Kwa hiyo kwa wale ambao mnamfuatilia Derick Clever, mkae mkao wa kula, tuone kile ambacho amekuwa kikisema kama kina ukweli ndani yake, lakini una nafasi ya kutoa maoni kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa naizungumza Instagram, lakini pia pale Twitter, ambapo akaunti zote mbili zinatambulika kwa jina moja tu la Ga Power TV, kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumza ndugu yetu hapa. Tutaangalia kama kile alichoweza kukisema kitakuwa na ukweli ndani yake. Nitakapopata nafasi nitapiga naye story aweze kutupa taarifa zaidi juu ya kile ambacho ameweza kukiandaa. Hivyo kaa karibu na Ga Power TV ili kusudi uweze kupata habari, matukio na taarifa mbalimbali. Mimi naitwa John Justin John Aleti na hii ni Ga Power TV. I say see you next time. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.